Zimekamilika na kuweza kushuhudia kwamba tukipoteza kwa goli 2-0. Nini ulichokiona cha tofauti?
Nafikiri game ilikuwa nzuri. Kwanza tumefanya vizuri kutokana na quality ya wachezaji wa Morocco na quality ya wachezaji wa Tanzania. Of course kuna kitu kinakuja kwa Taifa Stars. Ukizingatia wachezaji wetu ndo kwanza, yani hawana hata muda mrefu. Ndo wamekutana wanacheza, yani wachache sana wanacheza pamoja na wachache sana wapo tofauti na wengine. Kwa ni kitu kikubwa kinakuja. Timu imeperform vizuri, nafikiri tumezidiwa tu baadhi ya vitu vidogo vidogo tu ambavyo Morocco wametuzidi.
Unadhani tunastahili kwenda World Cup au bado tujipange?
Ya, nafikiri sasa hivi ni wakati wetu sasa. Yaani hatuna wakati mwingine, ni huu. Tunastahili kwenda World Cup kwa sababu kikosi tunacho, of course tuna wachezaji wana quality kubwa, tuna wachezaji wanacheza ligi tofauti tofauti. Yaani exposure tunayo kwa sasa. Kwa hiyo ni uhakika yani kwenda World Cup sasa hizi. Hatuna muda wa kusubiri.
Mwalimu alivyomweka Simon Msuva nje, Mbwana Ally Samatta nje, unadhani alikuwa amewaogopa sana Morocco ama tulikuwa tumejikaba sisi wenyewe?
No, hapana, mwalimu amefanya kitu kikubwa ambacho nafikiri kimewashangaza watu wengi pia wa mpira. Sababu ni wale wachezaji ambao wamezoeleka muda wote kucheza mpira. So na imezoeleka kuwa first 11 lazima wataanza wao, lakini leo mwalimu amekuja na mbinu mpya, katuwekea wachezaji wageni, katuwekea wachezaji ambao hatukutarajia kuwaona na wamefanya vizuri mpaka hata hao ambao walikuwa wanacheza muda mrefu wamekuja kuingia.
Basi mimi nashukuru sana.
Poa, fresh.